Patie mzee wangu hapo, amevaa kofia ya Chama cha Mapinduzi, chama dume.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutumia muda wako mwingi kuja kutusikiliza katika matatizo tulio nayo. Mimi binafsi naitwa Alois Ligaki Tira Kambei. Nitaomba, nina mambo matatu ninayotaka kuzungumza.
Na umetokea wapi?
Mimi ni mzaliwa wa kata hii, kijiji hiki hiki tulichoko.
Karibu baba.
Nina mambo matatu, moja ni la jumuiya na mawili ni ya kwangu binafsi.
Sawa.
Naomba nianze hili la jumuiya. Sisi wakazi wa eneo hili tulipewa viwanja na shule ya msingi Ngaramtoni, tukajenga hivyo viwanda kwa vibanda vya kuzungusha shule nzima kama uzio kwa ajili ya usalama wa watoto wa shule. Tulipojenga kumaliza, tukaingiliwa, tukanyang'anywa vibanda na halmashauri, ambayo aliyeanza mgogoro huo alikuwa ni mmoja kati ya yule uliyemtoa, sijui Malokola au nani. Tulifuatilia, mimi nikiwa mstari wa mbele kulalamika kwa mkurugenzi. Mara nyingi hatukuweza kuonana na mkurugenzi, yeye ndiye alikuwa anatumwa kuja kutusikiliza. Na hata mimi alishanifanyia vituko vya ajabu katika masuala ya hati, kufuatilia hati miliki. Akanilia hela na hati sijaipata. Lakini swala kuu ni hili la vibanda. Mpaka sasa hivi vibanda tumepokonywa na mkataba tunao wa shule ya msingi, na kodi ikapandishwa kuliko kawaida mpaka 70,000 kwa kibanda. Kibanda chenyewe hakina hata watu watatu. Na
Aya mzee, usiendelee. Anayehusika nalo jambo nani? Asogee pale atusaidie majibu. Nani anahusika nalo jambo la hivyo vibanda vya kwenye shule ya hapa Ngaramtoni?
mkurugenzi
Ni mkurugenzi?
ndio.
Aya mkurugenzi, sogea hapa tupatie majibu. Unalifahamu na majibu yake yakoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa analifahamu na majibu yake ni kama ifuatavyo. Hawa ndugu walijenga vibanda 2005 na mkataba ulikuwa ni 2005 mpaka 2015. Na baada ya hapo fedha walizotumia kujenga zikawa zimeshaisha, halmashauri ikatangaza na kukawa na ushindani, walioshinda ndio wameingia kwenye hivyo vibanda.
Mzee, mkurugenzi anasema makubaliano yenu na shule kwa mujibu wa mkataba mtakaa miaka 10, na baada ya miaka 10 halmashauri inachukua eneo inatangaza kwa wateja wapya. Ndivyo mkataba unavyosema?
Sivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mkataba unao hapo?
Mkataba tunao Kedmon tunao, wala hatuna mkataba unaoelezea masuala ya halmashauri.
Haya, wala haina shaka. Tuna mwanasheria wa Tanganyika Law Society, mtaalamu wa biashara. Naomba uchukue mkataba upitie, alafu utatuambia.
Peleka mkataba. Tuna mkataba na shule na sio halmashauri.
Sawa, huo huo.
Alafu lingine kuhusu vibanda, kitu cha kusikitisha ni kwamba mtu mmoja anagawiwa vibanda zaidi ya 4.
Aha.
Mtu mmoja anawapokonya wanyonge mpaka akina mama. Tulikuwa nao kwenye huu mgogoro huko halmashauri. Hilo linasikitisha sana mkuu.
Kwa hiyo vibanda vinapewa zaidi ya mtu mmoja.
Vibanda mpaka 4.
Yaani vibanda vingi zaidi ya mtu mmoja. Haya.
Ngoja
Ngoja sasa cha kufanya hapo mzee.
tutauleta.
Kwanza tuone kesi ya msingi ni mkataba.
Naam,
Mzee, kesi ya msingi ya kwanza ni mkataba.
ndio tunao,
Haya, huyo ndio mwanasheria, naomba mpatie au upitie.
tutampatia.
Sasa hivi nataka tumalizane hapa mzee, mimi sina kipolo. Yaani mambo yangu hapa yanaisha hapa hapa.
Unajua kitu kinachotupa kigugumizi, hatuna mkataba na halmashauri Tuna mkataba na shule, tutauleta mheshimiwa.
Ehe. Huo huo wa shule. Wapi mzee? Hapa.
Pelekea mheshimiwa.
Sasa hivi hamna.
Hatujaja nao. Kuna wenzetu ambao walikuwa viongozi, mmoja ni mgonjwa na katibu wake amesafiri.
Sababu ungekuwa nao maana yake tungejua hapa mkataba unavyosema,
Mzee Mosha kama yupo anao mkataba.
na kama umekiukwa tungejua.
Mzee Mosha, kuna mzee Mosha.
Sasa kwa namna hiyo hapo mkurugenzi unamkamatia wapi? Mkurugenzi wa mkataba unao?
Ulete, lete, lete huo hapa. Lete. Lingine mheshimiwa, badala ya zile fedha za kodi kukusanywa kwa utaratibu, wakawa wanakuja kukusanya kwa mikono bila risiti wala namna yoyote ya kuthibitisha hayo malipo. Kwa hiyo halmashauri ikawa inapoteza bado hizo fedha.
Mkurugenzi, utaratibu koje?
Utaratibu tulikuwa tunakusanya kwa risiti na walikuwa wanapewa.
Walipaji wanasema ni kwa mikono na hakuna risiti.
Zoezi lilikuwa linasimamiwa na afisa biashara, labda afafanue zaidi.
Haya, afisa biashara tusaidie.
Wewe tulia. Ni waongo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli vibanda hivyo kuanzia mwaka 2022 hela zake zilikuwa zinakusanywa na halmashauri, ila kabla ya hapo, kama mzee mmoja alivyosema, walikuwa na mkataba na shule ya msingi na walikuwa wanalipa shule ya msingi, lakini kuanzia sisi tukusanye, tunakusanya kwa kutumia risiti.
Nyinyi kilichowafanya mwanyang'anya shule ya msingi ni nini? Kama mapato yalikuwa ni ya shule ya msingi, mliyachukuaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kama ulivyosikia hiyo story ni ya mwaka 2005 kwamba walikuwa wanahitaji shule kuzungushiwa uzio kwa ajili ya ulinzi, lakini baadaye ikaamuliwa kwamba vijengwe hivyo vibanda na walipewa muda wa kujenga, alafu walipe hela zao kidogo kidogo kwa muda wa miaka 10.
Sasa mimi nataka kujua, ni unisaidie kujua kuhama umiliki wa kutoka kwenye shule kwenda kwenye halmashauri, kwamba mlikubaliana kwenye mkataba wa kwamba baada ya hiyo miaka 10 hata shule si tu waliojenga, hata shule yenyewe itakabidhi hivyo vibanda kwa halmashauri.
Ndio mkuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nyaraka zilizoko pale ofisini ni kwamba shule ilikabidhi mamlaka ya mji mdogo, lakini kwa kuwa mamlaka ya mji mdogo haikuwa na kasma na ilikuwa inasimamiwa na halmashauri, ikawa inakusanya.
Kwa hiyo shule ilikabidhi yenyewe.
Ndio kuna makubaliano ya shule kukabidhi mamlaka ya mji mdogo wa Ngaramtoni.
Kuna mkuu wa shule hapa? Hii shule ya Ngaramtoni yupo mkuu wake? Mkuu wa shule
Kwa ajili ya hayo matatizo.
yuko wapi? Njoo tusaidie huku. Hapo tunaendelea, mkataba unasomwa hapo ili tuelewe, si ndio?
Sawa mkuu.
Mkuu wa shule, una kumbukumbu ulizozikuta zinazoongelea shule au ulikuwepo,
Asante Mheshimiwa Mkoa, sikuwepo, nimekuja mwaka jana mwezi wa pili, lakini nilikuta hizo kumbukumbu.
zinazoonyesha kwamba eneo lenu mmekabidhi kwa halmashauri
Ndiyo, mamlaka ya mji mdogo.
kwa ajili ya nini?
Wanasema wakati wa hayati Magufuli alisema kwamba tusiwe na walimu wasipokee pesa, kwa hiyo kama kuna biashara yoyote iende halmashauri, ila kwa makubaliano ya kwamba asilimia fulani irudi shuleni.
Mpaka sasa umeshapokea asilimia ngapi?
Hamna kitu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Afisa biashara, makubaliano yale unayo, unaweza kuwa na contract kati ya handover ya maeneo hayo ya biashara kwako.
Kwa mamlaka ya mji mdogo mkuu.
Wewe si ndio uliingia pale kwa mamlaka mji mdogo?
Ndio mkuu.
Kwa hiyo kuna mamlaka mji mdogo hapa?
Ndio.
Ipo.
Ndio mkuu.
Msimamizi wake nani?
Teo.
Eh?
Teo.
Yuko wapi? Mwite.
Teo yupo.
Jamani, tunajifunza jamani, si ndio? Mheshimiwa tusaidie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi na miezi 8 pale, lakini takwimu ambazo ninazo au dokumenti ambayo nilikuta kwenye makabidhiano ni maelezo ya awali, yani makubaliano kati ya wenye vibanda na mamlaka ya mji mdogo. Ndio.
Yakoje?
Niyasome yote.
Tupe tu summary. Wewe si ndio umeyakuta miezi 8, karatasi tatu hizo tumeshazielewa zote.
Ndio, miezi 8.
Tuambie, yani kutokana na tunachotafuta hapa, tunataka kujua kati ya wananchi waliowekeza kujenga vibanda kama sehemu ya uzio na kuilinda shule na makubaliano na shule na nyinyi kumilikishwa hayo maeneo na hawa wananchi wasipate, na shule namna gani inanufaika na eneo lake kutokana na biashara zinazofanyika.
Ndio. Makubaliano yanaonyesha kwamba shule iko ndani ya halmashauri na vile vibanda muda wake wa mkataba umeisha kutoka mwaka 2020 ambapo sasa inamilikiwa na halmashauri.
Kwa hiyo shule haina chochote cha kupata.
Ndiyo. Kwa maelezo ambayo nimeyakuta kwamba shule ni mali ya halmashauri.
Ni sawa, ulikuta mkataba au maelezo?
Nimekuta mkataba.
Kwa hiyo ndio mkataba wenyewe.
Ndiyo. Kwa maelezo zaidi naomba mwanasheria nani wa mji mdogo aje.
Haya, mwanasheria, mnaweza kujikuta wote mmehamia tena huko. Hivi mji mdogo inakuwa ni nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Kwanza nifafanulie mji mdogo ni nini? Sio kama yaani mji mdogo ni nini?
unaundwa ndani ya halmashauri
Kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya kurahisisha maendeleo.
Kwa hiyo haya maendeleo yamerahisishwa. Haya maendeleo mliorahisisha ni yapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgogoro huu wa vibanda
Maendeleo mliorahisisha ni yapi?
kuleta huduma karibu na wananchi,
Moja.
maji safi,
Kwa hiyo mleta maji safi kwa wananchi.
yes, barabara,
Mnajenga barabara.
ndio.
Ehe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nieleze mgogoro wa vibanda.
Kwa hiyo mmemaliza. Wewe unaleta maji na uleta barabara. Na nini kingine?
Mimi nimezungumzia, umeniuliza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nini maana ya kuleta huduma.
Kwani aletaja maji ni nani?
Mimi
Kwa hiyo umeishia kwenye maji na barabara.
nimesema kuleta maendeleo, umeniuliza kwa mfano nikataja hizo mbili Mheshimiwa Mkuu.
Kwa hiyo ni mfano mnazo mbili tu. Mimi nataka uniambie mlichokifanya ili muwe mji mdogo. Mna mkuu wa mkoa mwingine?
Hapana.
Nataka kujua.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilichokieleza, naomba nikueleze ninachokijua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndio hicho nachosema, mmeleta huduma kwa wananchi. Umesema maji, barabara, afya,
Barabara, afya, masoko.
masoko.
Yes.
Na mkurugenzi anafanya nini kwenye eneo la mamlaka mji mdogo?
Mkurugenzi ndio msimamizi kwa sababu fedha zote zinakusanywa, zinapelekwa halmashauri, halmashauri Mamlaka wanatenga budget, wanapeleka halmashauri. Halmashauri kwa maana ya mkurugenzi anatoa fedha kuiwezesha mamlaka.
Uwepo wako wewe una faida gani na unaleta hasara kiasi gani kama mkurugenzi ndio anafanya kazi zote hizo?
Kazi zipi mheshimiwa? Sijakuelewa swali lako.
Si ndio anatoa hela, si ndio?
Fedha zote mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Sasa anatoa hela anakuletea wewe, ni mkandarasi.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkoa, kwenye
Basi ita Makonda, tuachana na mheshimiwa.
Makonda, kwenye kata saba zile ambazo
Mji mdogo oye! Aya, tumsikilize, si ndio? Moja ya faida kubwa ya kusikiliza, unajifunza mambo. Aya, mheshimiwa, tuendelee.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimesema vitongoji na hizo kata zinazounda mamlaka ndizo nguzo ya halmashauri. Kwa hiyo hakuna namna ambapo mkurugenzi huyu anaweza akaendesha halmashauri bila ile mamlaka. Kwa hiyo mamlaka ya mji mdogo.
Sasa mamlaka ipi wewe?
Kwa hiyo mapato yote yanakusanywa yanawekwa kwenye chungu moja, halafu budget tunaandaa kama mamlaka tunapeleka kwa mkurugenzi.
Kuona nyinyi mna mji, yani nyinyi na nyinyi mnakusanya mapato.
Hapana,
Anayekusanya ni nani?
halmashauri.
La pili, akishamaliza kukusanya, anepanga bajeti ni nani?
Yes. Tunapanga mamlaka, tunampelekea mkurugenzi kwa ajili ya kutupa tutumie kwenye mamlaka.
Kwa ajili ya nini?
Mamlaka tuna wenye viti ambapo tunaendesha wa vitongoji ambao ndio wanaunda mamlaka.
Wenye viti wa Kwa hiyo mwenyekiti wa hiyo mamlaka ni nani? Yani hiyo mamlaka iko ndani ya halmashauri.
Ndio.
Kwa mna baraza lenu
Naam.
na mna mtendaji mkuu wenu.
Naam.
Ni nani? Ni wewe. Wewe unapatikanaje?
Uteuzi,
Nani anakuteua?
mkurugenzi wa halmashauri.
Sasa kwani hii hapa si Arusha DC? Arusha DC ina kata ngapi? Ina kata 27. Kwa hiyo kata 7 mna mamlaka yenu.
Ndio.
Alafu 20.
20 ni vijiji.
Aya, ngoja. Vijiji tena?
Yaani wako chini ya vijiji. Sisi ni mamlaka mji mdogo, ni vitongoji.
Halmashauri ya Arusha DC ina kata ngapi?
27.
27.
Ndio.
Nyinyi watu wa mamlaka mmeunda mamlaka yenu kwenye kata ngapi?
27. Na ni kata 7, sorry.
Kata 7.
Ndio.
Kwa hiyo kata 20 haziko kwenye mamlaka.
Ndio.
Ziko wapi?
Ziko halmashauri.
Haya. Madiwani wenu walioko kwenye hizo kata 7 wanaenda kwenye kikao kipi?
Tuna kikao, tuna vikao vyetu ambavyo ni wenye viti wa vitongoji.
Kwa hiyo madiwani hawakai kwenye vikao vyenu.
Wenye viti wa vitongoji ni madiwani.
Madiwani 7 wanakaa kwenye vikao vyenu.
Kuna wawakilishi madiwani watano.
Mheshimiwa mtendaji mteule wa mkurugenzi, nisikilize na unijibu maswali ninayokuuliza. Kwenye kata 7 kuna madiwani.
Ndio.
Madiwani hao wanahusika kwenye vikao vyenu?
Sio wote kwa mwongozo na.
Kwa hiyo sio wote.
Ndio.
Kwa nini mnaingia kwenye kata 7 wakati madiwani wawakilishi wa wananchi hawahusiki wote kwenye vikao vyenu?
Mwongozo ndio unasema hivyo.
Kigezo gani cha diwani awepo kwenye kikao chenu na kigezo gani cha diwani asiwepo kwenye kikao chenu?
Naomba mwanasheria nisaidie.
Wewe si ndio mtendaji?
Mwongozo unaonyesha kwamba kunatakiwa wawakilishi wa madiwani watano ndio wanatakiwa.
Madiwani wawe na wawakilishi.
Ndio.
Wanapatikanaje?
Naomba mwanasheria nisaidie.
Haya, mwanasheria, wanapatikanaje hao wawakilishi wa madiwani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Yaani madiwani nao na wawakilishi wao.
hayo mamlaka ya mji mdogo inaongozwa na wenye viti wa vitongoji. Hao waheshimiwa madiwani ni wachache tu wanaowakilisha halmashauri, sio kwamba wanawakilisha zile kata saba. No, wao
Haya, kwa hiyo wale madiwani wanawakilisha halmashauri.
ndio ndani ya mamlaka.
Kwa hiyo halmashauri wameteua madiwani kadhaa waingie kwenye mamlaka.
Yes,
Alafu hao madiwani wanaenda kwenye halmashauri kupanga maendeleo miongoni mwa hizo kata zenu.
ndio.
Bajeti yenu shilingi ngapi ya kuendesha huo mji mdogo?
Sasa swala la budget mwenye mamlaka.
Nimetengewa milioni 80.
Mna milioni 80.
Nimetengewa.
Mkurugenzi, hebu nisaidie, umuhimu wa hili mji mdogo ni nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umuhimu wa mji mdogo ni kutanua wigo na kuwafikia wananchi kwa ajili ya kupeleka maendeleo. Na mji mdogo unapokuwa zaidi unakuwa unajitegemea. Kwa maana hiyo, katika halmashauri kunakuwa na mji mdogo, lakini pia kunakuwa na halmashauri. Lengo ni kutanua wigo zaidi wa maendeleo, ndio essence ya kuanzishwa kwa mji mdogo. Lakini inapotokea kama mji mdogo wetu kunakuwa na matatizo mengi, inakuwa sio msaada kwa lengo lile ambalo limetarajiwa.
Haya.
Inategemea.
Yaani huyu aliyefanya mchezo ni wa kutafutwa pia. Tusilazie wa. Yaani huku ameandika 2012 2021 ndio kikomo, ili atengeneze uhalali wa miaka 10. Alafu ukirudi huku nyuma walikosaini wamesaini 2018. Hey.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Ah, jamani.
nataka nimalize.
Kwa hiyo huu mkataba sasa najiuliza 2012 na huku 2018, maana yake huu mkataba uliandikwa ukakaa miaka 6 baadaye ndio kaja kusainiwa. Alafu huku unaona sasa, huku ukisoma hapa juu tu tayari katika miaka 10 miaka 6 imeshalika. Ukifungua ndani unakutana ni miaka 18, 2018. Maana yake 2018 kwenda 2021 ni miaka mingapi? 3. Si utapeli huu? Hapa miaka 10 iko wapi? Huku wamekula miaka 6 wakabakiza miaka 4, alafu huku wakaja wakala miaka 3. Aha. Arumeru nye viboko. Na baada hapa mkurugenzi, na baada hapa hakikisha vitu vyako vyote vinasimamiwa na mwanasheria wa halmashauri. Usikubali huko kwenye vijiji waingie mikataba, sababu haya ndio matokeo yake. Na hata kwenye kuuziana, migogoro mingi inatengenezwa huku chini, anatafuta mwanasheria, anagonga muhuri, mwananchi akiona hivi anaamini mkataba. Alafu maelezo ya awali kwanza sio mkataba. Mwanasheria, ulikuwa unasomea maelezo ya awali, ilikuwa ni taarifa. Bana, mimi kubishana na mwanasheria msomi kama wewe siwezi. Ile confidence uliosimama nayo hapo, hey, ni kama wale simba wa porini ambao unasikia, yani ushawahi kuona simba hivi ukaogopa ukafikiri unapita, kumbe aishakufa. Ule mkwalo ule kuja nao blaza. Kwanza ulipopita hapa nikajua leo tunaye mwanasheria. Alafu kumbe umeazimu huku. Na mkurugenzi, huyu ndio mwanasheria wako? Na
Ni mmoja wa wanasheria wa halmashauri,
mkuu wa idara ya sheria ni nani?
Allen Kituki.
Hili jambo unalijua kwa kiasi. Na kwenye idara yako na wanasheria wangapi? Msha kushinda kesi za halmashauri? Eh? Mnashinda kweli? Kwa mfano, sogea pale.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye idara
Haina shida, hao wananchi ndio raha yao pia. Kwa hiyo wewe usijisikie vibaya.
sijisikii vibaya, ndio sauti yangu kwa sababu kifua kinanisumbua.
Ah, mimi siongelei sauti yako. Naona unageuka kuangalia wakati unatakiwa kuongea.
Ndio.
Tunakusikiliza.
Naomba swali Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Eh?
Naomba swali.
Ah, ulivyotoka hapo ulikuwa unataka kujibu nini?
Ulikuwa umeniuliza kuhusu kushinda kesi.
Eh.
Nikasema ndio tumeshinda.
Nimekuuliza mfano.
Siwezi nikakumbuka majina, lakini zipo, zikihitajika nitaziwasilisha.
Kwani unaona kesi ngapi bwana? Yaani afu nyewe bwana sikilizeni bwana, tusipigane mkwala hapa. Tusichezane ujinga ujinga, sawa? We are very serious on this business. Mimi na faili hapa la mambo yenu yote.
Ndio.
We are very serious on this business.
Ndio.
Tusichezeane hapa.
Ni kweli.
Wewe mwanasheria una kazi ngapi zaidi ya kusimamia kesi afu niambie sikumbuki?
Sijasema sikumbuki mheshimiwa, kwa sababu
Nimekuambia tupe mfano wa kesi ulizoshinda.
sipo hapo muda mrefu, kwa hiyo siwezi kutoa majibu ya haraka.
Mkuu wa idara
Ndio. Na kaimu kuanzia mwezi wa 3 tarehe 17.
una kaimu kuanzia mwezi wa 3
Ndio. Tarehe 17.
ya mwaka huu.
Ndio.
Kwa muda wote ulikuwa kwenye hiyo halmashauri, umekuja kama kaimu.
Nimekuja, nilikuwa wa kawaida, bosi wangu amepata uhamisho, ndo nimekaimu kuanzia mwezi wa 3.
Aliyokaimisha ni nani?
Mkurugenzi.
Mkurugenzi, tafuta kaimu mwingine. Huyu kuanzia leo sio kaimu mkuu wa idara. Tumemalizana blaza.
Sawa.
Hatuwezi kuwa na watu wa namna hii. Tafuta watu ambao ukikaa nao ukisema naam wanaitika. Hii ni vita, kuleta maendeleo ya watu sio mchezo. Unakuja hapa unaona kama umekuja kwenye nani hapa. Mimi na taarifa zote za vyombo vyote hapa juu ya kesi na mlizoshindwa na namna zote. Alafu siwezi kuja kukumbuka. Kazi yako moja tu kusimamia kesi ukumbuki kwenye kikao cha mkuu wa mkoa. Umekuja kufanya nini sasa? Alafu ndio tukutegemea utuongoze idara sisi. Aha. Mkurugenzi, tafuta watu vichwa kweli. Yaani ukiwa na mkuu wa idara unajua huyu hata nikilala asubuhi nikiamshwa pap nikimuuliza jibu anaonipa ni sahihi. Leo angekuja kiongozi wetu hapa anauliza maswali ndio mtegemea akupe majibu huyu. Si unaaibika tu. Eh. Hapo naona kama wafanyakazi mnacheza eh. Haya bana. Mzee, kuna jambo jingine. Ni hii kesi tumemaliza. Subiri mji mdogo ukishafutwa.
Ndio.
Mkurugenzi anakuja, mtaweka utaratibu mzuri, alafu muone namna gani kama kuna ku apply.
La nyongeza mheshimiwa kuhusu